Ni kama Moussa Camara Pinpin amevamiwa kwenye ukurasa wake wa Instagram na mashabiki wa Simba mara baada ya kupoteza mchezo wa dabi pale kwa Mkapa. Utakumbuka pia mchezo huo ambao ulikwenda mpaka dakika 86 na Yanga kufanikiwa kupata bao moja baada ya mpira ambao golikipa huyu alikwenda kusevu, ambapo ulionekana mpira huo umetoka nje. Kwa wale waliangalia mechi, of course waliona ni kitu gani ambacho kimetokea. So lawama zimekuwa nyingi kwa mchezaji huyu Camara, au vipi bana? So ni kama ubaya ubwela sasa imehamia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kila mmoja ameenda kutoa hasira zake kwenye ukurasa huu wa Moussa Camara, au vipi? Hii hapa ni picha yake ambayo aliposti of course akiwa airport, na alikuwa amezungumza kwamba anarudi Tanzania kurudi kujiunga na klabu yake ya Simba kabla ya mchezo huo. Comment zimekuwa kibao, kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake kuonesha kwamba ni namna gani amechukizwa na kile ambacho alikifanya mchezaji huyu baada ya kwenda kusevu mpira ule ambao ulionekana umetoka nje. Huyu anasema umetuchoma mkuu, au sio bana? Ni shabiki wa Simba huyu, anamwambia Camara ni kama umetuchoma kutokana na kile ambacho ulikifanya. Huyu anasema da, sijui ikawaje, yani bora awe anakaa tu benchi au auzwe. Yeye amezungumza hivyo kwa nafasi yake. Huyu anasema you do the same mistake bro, remember the game against Coastal Union last game before derby and today against Yanga, the same mistake, au vipi bana? Wanamwambia umefanya makosa yale yale brother. Unakumbuka game ambayo tulicheza na Coastal Union, game ya mwisho kabla ya game hii ya derby, ulifanya vile vile, lakini kwenye mchezo wa Yanga umefanya vile vile. Huyu anasema of course message yake ni sio nzuri kuidisplay hapa kutokana na maneno ambayo ameyatumia. Huyu anasema mechi ya pili tunapoteza kwa makosa yako binafsi, akaweka moyo uliovunjika, au vipi bana? Huyu anasema nasikia umeuza mechi, au sio bana? Huyu anasema heads up Pinpin, we know your quality and the professionalism, can't judge you for some random errors. That's football, we keep fighting till the end of the season. So huyu kidogo amemfariji na kumwambia endelea kupambana, tunajua ubora wako na uzuri wako, au sio bana, kupitia kwenye hicho ambacho unakifanya, hasa kazi yako ya kulinda lango, au sio bana? So hizi ni mistake ambazo zinatokea kwenye football, au vipi bana? So tuendelee kupambania mpaka msimu utakapokwisha. Huyu anasema punguza sifa dogo, unatukosti sana pumbavu, au sio? Ni moja kati ya comment ambayo imepata replies nyingi sana, au sio bwana? Huyu anasema Camara, still you are the best brother, do not listen to any negative words, keep it up, never lose focus, Simba nguvu moja. Huyu pia amemfariji. Huyu anasema sasa kulikuwa kuna sababu gani ya wewe kudaka ule mpira na wakati unaona kabisa unaenda kutoka nje, au sio bwana? Okay. Huyu anasema punguza sifa wewe, magoli yote matatu uliofungwa ni uzembe wako, goli la leo ni lawama zako, au sio bana? So ni shabiki pia wanamwambia Camara ni kama apunguze sifa. Huyu anasema no, sio kweli, this keeper ni zaidi ya makipa. Okay, sawa. Anasema you always make mistakes, au sio bana? Wanamwambia wakati wote umekuwa ukifanya makosa tu. Wanasema we still love you. Wanasema okay. Comment imekuwa ni ngumu kweli kuisoma hapa, lakini ndo hivyo, kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake kutokana na kila ambacho Moussa Camara alikifanya kwenye ule pale mpira ambao ulipigwa na Clatous Chota Chama, ukiwa ni mpira wa kutengwa ambapo ulionekana kabisa unaenda nje au vipi, lakini yeye akaufuata na kutaka kudaka. At the end of the day alichokitarajia sicho ndicho ambacho kilichotokea. So wengi wamemvamia hapa na kumchana kama anazingua, lakini kuna watu pia ambao wamemfariji. Wewe comment yako ni nini? Unaweza ukazungumza kile ambacho alikifanya Moussa Pinpin Camara. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi, lakini pia tuambie kwenye comment wa mtazamo wako ni nini.